Bana, leo nimekutana na Kibaha King. So kazi yetu ni kupiga story naye kujua vitu vingi sana ambavyo vinaendeleaga. Kumbuka Midundo Radio always tuna sound pia kutokea Mbezi Beach, lakini pia tuko na online TV yetu ndo kama hiyo unayoiona, tunapiga mastori mengi sana. Kikubwa ukiona jambo basi tusanue tu, kwa sababu mchongo ndo huko hapa. Mimi ni Seba Tanzania kama kawa, so wote ambao wataka kunifahamu zaidi dondoka pale Instagram natumia Seba Tanzania, lakini pia pale Instagram tumia Midundo Online. Unaweza kucheki pia midundo_online na kwa mzuka zaidi. Tuko na Santos. Santos ni aje mzee wangu?
Fresh fresh, Mungu ana bless.
Kama kawa?
Mungu ana bless bro.
Eh bwana, karibu sana Midundo.
Shukrani sana, shukrani.
Mimi nataka tuanzie mbali kidogo. Santos ni mtu ambaye tunaweza kusema ni underground au ni mtu ambaye katoka kwenye game?
Santos ni upcoming artist, msanii ambaye anachipukia, anakwenda juu kupigania ndoto zake. Yeah, so I'm chasing my dreams.
Okay.
Yeah.
Nataka tujue movement zako tangia unaanza mpaka hapo ulipofikia zilikuwaje? Of course anza kuimba lini na ilikuwaje? Kwa nini ukachagua kufanya muziki ambao unafanya mpaka this time around?
Game rasmi kuwa serious kwenye game nimeanza 2006.
Bana we.
Yeah, tulikuwa tuna crew yetu inaitwa Punches Niggas back in days huko.
Okay.
Tulikuwa tumeform hiyo crew lakini tukafanikiwa kufanya baadhi ya nyimbo kama crew, tukafanya video, tushafanya nyimbo mpaka kwa kina Duke Touches enzi hizo, lakini ilifika kipindi harakati zikawa ngumu, ugumu wa maisha, afu nje ya muziki kuna mitikasi mingine ambayo hatukuwa tuipige. Kwa hiyo ikapelekea watu wengine kuzungusha game na kupiga mitikasi mingine, lakini Punches Nigga ipo still alive, imekuwa sio music crew tena, imekuwa ni music family.
Okay.
Kwa hiyo ni music family ambayo ina wanaharakati tofauti tofauti, wanafanya harakati nyingine kama familia, huwa wanafanya muziki, ndio mmoja wapo mimi, wengine wanapiga mitikasi yao, lakini Punches Nigga is still alive, it's a music family right now.
Okay. Umesema tangia 2006, kitambo sana mzee wangu. Na maana wewe na Alikiba mko sawa, kwa sababu Alikiba naye ni mwaka mmoja tu kama sio miwili aliyokutangulia. Unafikiri kwa sababu gani movement zimekuwa za muda mrefu lakini still mpaka sasa hivi mnaona kama ni watu ambao mmeanza juzi?
Nafikiri ni muda ambao Mungu amepanga nahisi, lakini pia game ina njia kubwa sana, kwa sababu game ina system nyingi sana ambayo unatakiwa uzipitie ili uweze kuwin, kwa sababu ukiangalia mfano kama Marekani, watu kama kina 2 Chainz huko mtu ametoka na miaka 45. Kwa hiyo kikubwa ni kupambania ndoto zako na kuto kukata tamaa ili utimize malengo, kwa sababu harakati ukizianza kuzisaliti ni mwiko. Kwa hiyo I'm still chasing my dream, na mimi nipo siku Mungu atanipa nafasi na kuwa pale ninapostahili.
Okay.
Yeah.
Kibaha inaonekana ni watu ambao wanafanya vizuri sana, lakini mmekuwa na movement za mmoja mmoja. Utamaduni wa Kibaha sio ule wa kuorganize mmoja afu tukapush jambo likaenda kwa pamoja.
Nafikiri hiyo inatokana kwa sababu Kibaha hatuna star mkubwa ambaye ana uwezo wa kutushika mkono kama ilivyokuwa Mwanza. Ukiongelea Mwanza kuna mtu kama kina Baraka the Prince, kina Yankila, kina Fid Q. Ukija Arusha kuna kina John Makini. Kwa hiyo tunakosa mtu mkubwa ambaye anafaa kutushika mkono ili na yeye atupe nafasi tuzidi kuikuza Kibaha zaidi. Lakini kwa nafasi hii ndogo tuliokuwa nayo tunaendelea kufight mpaka leo tumefika hapa, ni kwa kudra za Mwenyezi Mungu. Kikubwa ni kuendelea kufanya mziki mzuri, kumuomba Mungu na kuishi na watu vizuri. Naamini tutafika huko walipofika wengine.
Okay.
Yeah.
Kwa kipindi kile ambacho mlikuwa mnafanya game nyingi ilikuwa gumu sana. Kwa sababu kulikuwa na artist wengi ambao wanafanya vizuri sana. Mimi nataka nifahamu experience yako ambayo unayo kwa miaka yote ambayo unayo, so still miaka 16 kama sio 14.
Yeah. Experience, mimi napenda kusikiliza mziki mzuri. Huwezi amini mimi nasikiliza mpaka taarabu, kwa sababu unaposikiliza mziki mzuri, cha kwanza unakuwa unakupa hasira, alafu cha pili unakuwa unajifunza huyu amefanya nini mpaka amefika hapa. Kwa hiyo nime experience vitu vingi kwamba game inahitaji uvumilivu, game inahitaji ubunifu, game inahitaji connection ya kutosha, inahitaji vitu vipya kwenye mziki ambavyo mtu akivisikia kweli akupe attention. Kwa hiyo mpaka hapa nilipofikia naamini kuna sehemu nipo, na ndio maana leo nimefika hapa, nimefanya ngoma, naona respond mtaani, watu wanaelewa. Kwa hiyo just ni kuenda tu na time na kuangalia watu wanataka nini mtaani. Kwa hiyo napigania nizidi kudeliver kitu kizuri kwa mashabiki zangu.
Hivi hip hop lazima utoe diss track kwa mtu ambaye unajuana naye au unaweza kutoa tu muziki mzuri na ukaenda?
It depends, kwa sababu utamaduni wa hip hop diss track kama zinakuwa zinachangamsha game. Tulishaona wasanii wengi wanachanana Marekani, hata hapa Tanzania. Kwa hiyo it depends, wengine wanafanya kwenye system kama ya business kupromote, kama tulivyoona alivyokuwa alifanyaga Brother Roma na nani huyu Mbeya Boy, msanii wa Mbeya, walifanya iko kitu.
Okay. Oh.
Yeah, walifanya na kikapata nafasi nzuri.
Baadaye wakasema kwamba ilikuwa is a business, lakini kuna wengine wanakuwa wanajenga kabisa zile chuki, wanakuwa na beef kabisa OG. Lakini nafikiri hii ni nzuri kwenye game, lakini kwa upande wangu mimi nahisi ni kwamba haitakiwi iwe serious, iwe tu biashara. Kwa hiyo unaweza ukafanya mziki mzuri ambao sio kiki au sio bifu ukapata nafasi, lakini pia ukiamua kuchangamsha game unafanya beef, lakini for business way, sio serious way.
Ulimdisi Maarifa kwenye ngoma yako moja hivi. Ilikuwa business au ilikuwa ni beef?
Mimi naweza nikasema ile ni diss track kwao, ila kwangu sio diss track kwa sababu yeye Maarifa alianza kujiita Kibaha Finest, mimi nikajiita Kibaha King, na Kibaha King sijajipachika. Mziki mkubwa na mzuri naofanya, kuna watu wakasema, "Dogo, you deserve to be a Kibaha King." Kwa hiyo mimi kujiita Kibaha King, kishafanya ngoma nyingi na baadhi ya interviews akanisikia nahisi. Kuna ngoma yake moja alitoa, sikumbuki inaitwaje, akasema wanagombania uking hawawezi kwa mimi, hata kama ni gogo hawezi kunibandua. Kwa hiyo nikaona, yeah, you come, I come back to you. Nikafanya ngoma nikamwonyesha kwamba I'm here na I'm chasing my dream. Kwa hiyo nikamjibu in a system ambayo ya kumuonyesha kwamba mimi nipo and I'm still alive and nakuja huko ambapo wewe upo. Kwa hiyo sio beef. Kama yeye anafikiria beef au na watu wengine wanafikiria beef, kwangu sio beef. Hata leo nikikutana na Maarifa nitampa tano, nita have hug. Yeye akikataa, lakini mimi kwangu moyoni mwangu niko safi, sina tofauti naye kwa upande wangu.
Huoni kama hili ilisababisha mpaka labda of course wasanii wa Kibaha msiwe na umoja, alafu yani kila mtu awe kivyake vyake hivi?
Mimi na Maarifa back in days tulishakutanaga kwenye shows, tunapiga story na sidhani kama watu watafikiria hivyo, kwa sababu watu wanaonifuatilia mimi kiundani na Maarifa kiundani wataona kwamba Maarifa alifanya ngoma akamdiss Kibaha King na Kibaha King amejibu. Kwa hiyo ni hivyo, ni changamoto tunachangamsha game, kwa sababu naamini yeye pia mimi hajanidisi kwa njia mbaya, kama ameni challenge. Kwa hiyo na mimi nikaipokea ile challenge kwa kumjibu. Kwa hiyo sidhani kama nimefanya kitu kibaya. Kwa hiyo niwaambie watu kwamba hatukuwa na mfumo wote mbaya, hususan kwangu najiongelea mimi. Sikuwa na mfumo mbaya, nilimuonyesha tu kwamba nipo na ninaweza kukujibu kwa ulichoniambia, kwa hiyo ndio maana nikamjibu. Hatuna beef kabisa.
Oh, sawa.
Yeah.
Mimi na swali moja la mwisho. Ikitokea ni msanii ambaye anataka kufanya naye collab, ni msanii gani ambaye unahisi hata leo nifanye naye collab afu hiyo mzuka?
Kwa sababu mziki umekuwa biashara rasmi, mimi naangalia msanii yoyote ambaye yupo kwenye trend nzuri, nitafanya naye mziki, lakini kuna wasanii ambao wanani inspire always, naona ni wasanii wazuri. Kuna mdaza kama Belle 9, Ben Pol, kuna mshikaji kama Mario, lakini pia kuna mshikaji ambaye anani inspire sana sasa hivi na napenda mziki wake, anaitwa Young Lunya Mbuzi. Natamani sana one day nifanye naye ngoma, naamini itakuwa nafasi nzuri sana, nitafanya kitu kizuri kwa sababu jamaa namuona yuko na energy ya kutosha, anafanya kitu kizuri, na mimi kwa uwezo wangu ninavyojiamini, na mimi tukitengeneza chemistry kwenye dundo moja tutakuwa unyama sana.
Noma sana. Mimi naamini Kibaha King bwana yuko na uwezo wa kutosha sana kwenye kazi zake, au vipi? Asa mimi nimwachia mic hapa, inabidi aonyeshe uwezo wake, achane ili mradi watu wajue kama okay fine. Inawezekana kama ni ngoma yake mpya au ni ngoma yake ya kitambo pia, achana afu inakuwa ni mzuka zaidi. Mimi sio Tanzania. Kupitia Midundo Online Media unaweza kutucheki YouTube pale, inakuwa ni mchongo. Disema nao teme ya huyu jamaa, hebu ngoja tumkabidhi mic afu tuone uwezo wake ambao nao ufanye fanya afu tuone vile ambavyo inafanyikaga. Mzee wangu karibu.
Yeah, it's your boy Santos Kibaha King baby. Yeah, siwalizani kuwa mkali mpaka wanione kwenye TV, YouTube, Insta kanifikisha kwenye jamii. Sifanyi kiki, naamini kwenye kipaji, sina marafiki ila na utajiri wa washikaji nimekuwa. Maneno yawezi nisumbua, wasonijua ndo wananiongelea sana, nishagundua nkiwa street wasibang na mawaki, no chemistry. Mziki biashara, no money no services. Mwonge demu wako kijamii nipo chinene, kisha natimba ghetto na nipa penzi na mapene. Siku hizi mapenzi uongo tunaitana na kufoji, so kisikia unagongewa jua ni dem sio hodi. Maisha magumu alafu mafupi mpaka steam yanakata, ndo maana tukizipata kinachofuata ni bata. Toka tupo wadogo sisi tunafanya rap game, sasa tumekuwa we busy searching for rap fame. Siteteleki najifunza ili kujua, na namweka Mungu mbele, so kila hatua dua. Naiwakilisha Kibaha, naielimisha mitaa, sashangai magorofa japo sijazaliwa da. So mpaka niishi Sinza ndo mnesabu mtoto mjini, naweza nikaishi Mbagala na nkavimba nikajiamini. Kibaha King baby.
Unasikiliza Midundo Radio on www.midundoradio.co.tz. Sauti ya Afrika Mashariki.